Na hawana macho, hawana masikio. Wetangula amefanya watu wa Bungoma wamekuwa poverty, maskini. Wamekuwa maskini. Ati ukiimba Baba wa Roma, ati wewe ndio mwanaume. Baba wa Roma amefanya watu wa Bungoma wamekuwa umaskini. Na hatujaisikia Baba wa Roma amepigwa na bibi. Huyo ndio mara ya kwanza kusikia Baba wa Roma amepigwa na bibi, akaenda akachukua P3. Huyu ni Baba wa Roma mgani fake? Bandia. Mimi nataka niambie Wetangula na Mudavadi. Kwanza Mudavadi umeshauza chama yako kwa UDA. Oparanya na Ali Hassan Joho, hao ndio wataokoa hii Kenya, na Oparanya ndio ataokoa Western. Hiyo ndio kweli ya mambo. Oparanya ndiye ataokoa Western. Ndio kiongozi tunaona Western Region. Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Na Yusuf Hassan Joho.
So mimi nataka niseme hivi, chama yetu ya ODM iko imara, hatuna vita yoyote, hatuwezi pigana kwa sababu ukiona kwa ndugu yako moshi inawaka, chukua maji uende uzimishe.
Ah, huyo tokea huko nyuma bwana.
Ali Hassan Joho tunakupenda. Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakupenda. Edwin Sifuna tunakupenda. Simba Arati tunakupenda. Nyinyi ni viongozi wetu. Mtu yoyote atapewa chama ya ODM au Hassan Joho, mimi ni Nuru Okanga, ni nani nipinge? Au Oparanya, mimi ni nani nipinge? Mimi nafuata penye baba ataweka mkono. Mahali baba anaweka mkono ndio mimi nitafuata. Kama delegate wataamua na Ali Hassan Joho, wapee Joho kura. Usikuja hapa kusema ati pwani iko mbali, ati sijui nini iko mbali. Pwani kama iko mbali, enda ukae na mama yako ushago.
Okanga, hiyo hapo umejua unaongea mbaya.
Shika.
Oye, imeisha aje?
Sisi kama vijana wa Jacaranda, ama mimi kama Nuru Okanga, watu wanaweza kuongea ile wataongea. Hiyo muda yote nimepigana na Ruto, nikijibu, nikifanya nini, nikishikwa. Raila alikuwa ananilipa nitukane Ruto.
Hakuwa anakulipa.
Kuna mtu Azimio alikuwa ananipigia simu, ananitumia pesa, ananiambia ama venye nika Azimio. Kuna mahali Azimio ameniandika kwa mshahara. Mimi mwenyewe niko kwa nyuma ya Wakenya, natetea Wakenya. Kwa hivyo hii ni Kenya. Uwezi kama wewe una support mwanasiasa fulani, msisema tu umelipwa pesa. Hii ni demokrasia ya Kenya.
Na kwani yule ana support si Mkenya?
Una bwana nyamaza, nitakupiga na hizi vitu wewe. Hiyo pombe usilete hapa. Hizi ni vitu za maana, si za changa.
Kwani
Nyamaza.
ongea Okanga! Ongea Okanga!
Wewe Gachagua. Bwana, malizia, malizia.
Nataka niambie Wycliffe Ambetsa Oparanya, Edwin Sifuna kijana yetu msomi, Simba Arati na Oburu Odinga na Opiyo Wandayi. Pia timu ambayo imejitenga ambao Ali Hassan Joho, Babu Owino na Olekina na Junet. Nyinyi wote ni watu wetu. Msilete vita
Kwa ODM.
kwa ODM. Mimi nataka niambie baba, baba bado ako hai. Na hii kiti nimeona watu wengi wanamezea mate. But ODM haikujengwa na siku moja. Na pia Raila kutengeneza ODM ama kujitengeneza akuwe brand venye akahapo, alifight. Na hawa vijana pia wako na nia ya kuonyesha pia hao ni viongozi. Tuwapee nafasi.
Hapo Okanga.
Ukisema hapa kwa media hatuwezi chukua chama upeleke Pwani, na watu wa Pwani wanasikiza hii video na wako ndani ya ODM, watafikiria nini?
Na umetupigania pia.
Vile watataka.
Ngoja. ODM kule Mombasa every election wanapiganga kwa Raila Amolo Odinga every year.
Baba.
Tukiongea hapa tuongee kitu yenye tunajua. Mtu wa Pwani akiona inamfurahisha, mtu wa Nyanza akiona inamfurahisha, kwa sababu ODM isipokuwa Pwani, ODM haitakuwa ODM. Isipokuwa Nyanza, ODM haitakuwa ODM. Ndio unaona Ruto pia ameweka kila mahali, ameweka maagent wake wa UDA. Chama haiwezi kuwa chama ya kabila moja. Mimi niko kwa ODM na mimi si Mjaluo.
Mimi ni Mluya. Western tuko na ANC, tuko na Ford Kenya. Mbona sijaingia kwa ANC? Mbona sijaingia Ford Kenya? Nataka chama ya ODM venye baba ameruli ikiwa na umaarufu. Wale ambao watapewa chama ya ODM waruli kulingana na venye baba alikuwa anaruli chama. Kama Junet, kama Ali Hassan Joho atapewa chama, aruli venye baba alikuwa anaruli chama. Kama Oparanya atapewa chama, aruli venye baba alikuwa anaruli chama. Hao watu wote ni wetu, na hiyo ni timu moja. Watu wanaweza gawanyika kwa kupiga kura ya delegate ya ODM. Mwenye atashinda aunge mwingine mkono. Kama Joho atashinda Oparanya na Oparanya amaseme niko tayari kufanya na we kazi, utakimbia?
Hapo umeongea.
Utakimbia?
Hapo umeongea.
Kama Joho wataenda kwa ballot, Oparanya amshinde na Joho aseme ako tayari kufanya na Oparanya kazi, utakimbia?
Si ni ODM bado
Oparanya ni deputy party leader wa ODM. Ali Hassan Joho ndiye anamfuata. Hao watu wote kuonyesha wako na nia mzuri kwa ODM. Na wote ni ODM. Tusilete siasa ya kugawanyikanga hapa Jacaranda.
ya kudismantle watu hapa, ya kudismantle watu hapa.
Siasa duni, siasa ya umasikini. Nyamaza.
Okanga, kidogo nilikuwa na swali. Away from that, leo asubuhi tumeona breaking news.
Kwa naribu nini?
Prime Minister wa Haiti ameresign.
Kwenda si ni Joho
Na ni nyamaza.
Hiyo ni contempt.
Bwana, wananiuliza swali nataka kujibu.
Tumeona Prime Minister wa Haiti ameresign na alikuwa amesha sign contract na Ruto kwamba polisi waende Haiti. Maoni
Hiyo ndio point nilikuwa nakuja kumalizia nayo. Watu tumefanya mzuri kuniuliza. Ruto ni mfanyabiashara ambaye amekuja hapa Kenya kufanya biashara.
na anafanya biashara na Wakenya,
Anasisitiza lazima maaskari waende Haiti, ambapo kule hakuna mchezo.
Kwa hiyo Haiti
Maaskari wa Kenya wamezoea kukula ugali na kuingia TikTok. Saa hii ukienda TikTok utapata maaskari wanasema tap tap. Huko hakuna TikTok ya kutap tap. Huko ni risasi upigwe matako.
hata kwa kila police station.
Mimi nataka niambie Ruto, maaskari wetu usipeleke Haiti. Kama ulichukua pesa, rudisha pesa ya wenyewe. Kwa sababu vijana wetu hapa Kenya hawana training ya kutosha. Kama Alshababu alikuja hapa Kenya, wakahangaisha maaskari wetu wa Kenya wiki mzima, mpaka watu kutoka nje ndio walikuja kuokoa Kenya. Na sasa kwenda Haiti, maaskari wetu wale wataenda Haiti, wazazi wao wajitayarisha kutengeneza jeneza. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo William Samoei Ruto, kama nchi imekushinda kuongoza, sema. Mwisho nataka niseme namna hii, mandugu zangu, bwana, mimi naweza hata ongea 2 hours. Sawa?
Nuru ongea,
Mkienda hivyo nitaendelea tu, niko na mambo mingi imejaa kwa kichwa.
Nuru ongea,
Niko na mambo mingi. So mimi nasema hivi, kila umbwa ikule kwa mlango yake.
kama UDA
Kama wewe ni mtu wa UDA, ongea mambo ya UDA.
kula kwa mlango wenu
Mambo ya ODM achana nayo. Usikuwe malaya.
Mimi najua naniingililia.
Wewe ulikuwa ngoja, wewe ulikuwa mtu wa Azimio.
Umekimbia UDA.
Ukapewa shilingi 150,000 ukaenda UDA. Kaa UDA. Kaa UDA.
na kai hapo,
Unataka kutuambia nini?
Kaa UDA. Mambo ukitaka kutetea Waluya, tetea Mudavadi ako na chama ya NC, ako UDA.
ama Wetangula huko
Wetangula ako na Ford Kenya, ako UDA. Tetea hao watu. Malala ako UDA, tetea watu. Vita yetu Ali Hassan Joho na Wycliffe Ambetsa Oparanya, wachia vijana wa ODM, vijana wetu.
ODM.
Mwisho nataka niambie governor wa Trans Nzoia, Natembeya, uko sawa.